Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Peter Mwangangi. Mahakama nchini Nigeria imetupilia mbali ombi la chama cha upinzani cha Leba la kupinga matokeo ya kura ya urais katika uchaguzi uliofanyika mwezi Februari mwaka huu. Bola Tinubu alijizolea kura milioni 8.79, lakini muda mfupi baadaye ushindi wake ulipingwa na wagombea wa upinzani. Mmoja wa wapinzani wakuu wa Bola Tinubu ambaye ni Peter Obi amedai kwamba kulikuwa na udanganyifu, kuvunja sheria kwa bodi ya uchaguzi na kwamba Tinubu hakustahili kugombea, madai ambayo sasa yametupiliwa mbali na majaji. Kwa sasa mahakama inasoma hukumu yake kuhusu ombi la pili la chama cha upinzani ambayo pia huenda likatupiliwa mbali. Mahakama hiyo ina uwezo wa kubatilisha matokeo na kuitisha tena uchaguzi mpya. Hata hivyo, uamuzi huo unaweza kukatiwa rufaa. Na sasa naungana na mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia Nicodemus Minde kutueleza zaidi kuhusiana na hili. Nicodemus, je, hili lilitarajiwa?
Bila shaka ilitarajiwa kuzingatia kwamba hakuna uchaguzi ambao umewahi kupinduliwa Nigeria, na tunaona hata katika bara la Afrika kesi kama hizi zimekuwa nyingi, lakini tunaona mahakama, ukiondoa tu yale mahakama kuu ya Kenya 2017 walipopindua matokeo na Malawi 2019-20, lakini hakuna tena mahakama nyingine ambayo imewahi kupindua maamuzi kama haya. Kwa hiyo tulitarajia.
Na uamuzi huu uliotolewa na jopo hilo unamaanisha nini sasa kwa upinzani wa Nigeria?
Bila shaka sasa wapinzani wanakuwa wamebaki katika hali tete, na ukizingatia kwamba wameshindwa, madai yao yote yamepuuziliwa na mahakama hii, na kama nilivyosema hapo awali ilikuwa imetarajiwa. Na ukiangalia sheria Nigeria ya uchaguzi pamoja na katiba ya Nigeria, wanaweza kwenda kupinga maamuzi haya, lakini tunaona kwamba Rais Tinubu ameshaapishwa na hali kadhalika. Kwa hiyo itakuwa ngumu sana kwa wapinzani kuweka kesi nyingine ya kutaka kupinga zaidi hapa.
Na hapo awali ulikuwa umezungumzia Kenya ambayo imewahi kubatilisha, na kuna nchi kadhaa ambazo zinatarajiwa kuandaa chaguzi katika miezi ijayo. Je, hii inamaanisha nini? Labda tunaweza tukasema Nigeria ni kama mfano?
Hapana, tumeona kwamba mwenendo wa maamuzi kama haya imekuwa ni ya kutatanisha kidogo. Lakini pia wachambuzi wanasema kwamba tusitegemee sana mahakama. Je, tunatakiwa tuwe tuna chaguzi ambazo ni huru na haki, na maamuzi ya wananchi yanazingatiwa. Kwa hiyo tusiachie tu mahakama maamuzi ya kutaka kusema nani ameshinda urais. Kwa hiyo wachambuzi wanaona, na hasa wale ambao wanazingatia sana masuala ya demokrasia, wanazingatia kwamba sheria za uchaguzi zifuatwe, chaguzi ziwe uhuru na haki, pamoja na misingi mingine ya demokrasia ifuatwe, ili tuepukane na kwenda katika mahakama. Lakini mahakama labda hiyo tu hatua ya mwisho.
Sasa Rais Tinubu wa Nigeria amepewa idhini kuendelea. Ana kazi gani sasa ya kubadilisha Nigeria, na itakuwa kazi rahisi?
Bila shaka taifa la Nigeria tunafahamu lina watu wengi, wananchi wengi zaidi ya milioni 200, na ni nchi ambayo imekabiliwa na changamoto nyingi za uchumi pamoja na changamoto nyingine kwa mfano za usalama. Kwa hiyo ni changamoto ambazo leo tunafahamu kwamba ni siku 100 tangia Rais Tinubu aapishwe na kuwa na kuchukua mamlaka, lakini bado hii kesi ilikuwa imekuwa ngumu sana kwake, kwa hata ile utekelezaji wa ilani yake ilikuwa ngumu. Lakini kwa hiyo tunaona katika hizi siku zijazo kwamba labda ile dira yake na maoni yake kuhusiana na uchumi, usalama wa Nigeria itakuwa ndio kauli yake mbiu kuelekea kutaka kujenga Nigeria ambayo ni vema na yenye ufanisi zaidi.
Tuangalie jambo lingine hapa. Tumeona baadhi ya nchi, mapinduzi ya kijeshi katika baadhi ya nchi. Ni kwa nini baadhi ya watu hawana imani na mifumo ambayo ipo sasa?
Bila shaka, na hii kutokuwa na imani sana sana inatokana na vijana ambao ni vijana ambao ni wako wengi katika idadi ya wananchi wanao, na ni ukizingatia kwamba wengi wao hawana ajira na hali kadhalika. Na ukiangalia mwenendo wa mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika, wadadisi wanasema wamepata sapoti kubwa sana kutoka kwa vijana. Kwa hiyo vijana wanaona kwamba wamekatishwa tamaa, kwamba hakuna kazi, hakuna matumaini mapya katika maisha yao. Ndio maana unaona kuna ile juhudi ya kutaka Kusapoti sana haya mapinduzi ya wanajeshi. Kwa hiyo nadhani mataifa mengine unaona kwamba wameona wamekatisha tamaa kabisa kwenye swala la demokrasia na wameona kwamba ni vyema waendelee katika labda wasapoti masuala ya mapinduzi ya wanajeshi.
Naam, asante sana Nicodemus Minde kwa uchambuzi huo. Na tukisonga mbele sasa, mhudumu wa afya katika hospitali